Dashing through the snow in a one.
Niko na mwenyekiti wa serikali za mitaa Chang'ombe Juu, ambayo zoezi ya Jumamosi leo imeangukia katika mtaa wako. Mwenyekiti, unasemaje juu ya zoezi ambalo linaendelea katika mtaa wako?
Ndugu mtangazaji, kama ulivyoona kwa watu wameitikia kwa wingi, watu wamejitokeza kwa wingi. Kama unavyoona hapa tumejaa katika eneo la shule ya msingi Chang'ombe A, na usafi ni endelevu kuanzia kabla ya tarehe 9 Disemba. Sasa kila Jumamosi huwa tunazunguka kwa kila mtaa. Kwa hiyo Jumamosi hii kufuatana na ratiba ilikuwa imeangukia kwenye mtaa wangu, mtaa wa Chang'ombe Juu. Kwa hiyo ratiba inayokuja, nafikiri wiki inayokuja tutakuwa tena kwenye mtaa mwingine. Kwa hiyo tizama watu walivyoitikia kwenye agizo la Mheshimiwa Rais John Magufuli kuwa tufanye usafi kila Jumamosi na kila mtu kwenye eneo lake. Watu wameitikia kwa wingi, watu wamehamasika. Kwa hiyo Jumamosi ijayo nafikiri tutakuwa kwenye mtaa mwingine, nafikiri tutakuwa West Chinangali.
Naam, si vijana tu na watoto, lakini nimewakuta watu wazima wenye umri zaidi ya miaka 60 kama mamangu mbele anavyoonekana, na wamehamasika siku hii ya Jumamosi kuja kuungana na wananchi wengine kuendelea na zoezi la usafi. Mama, si unaitwa nani hapa?
Eudia Mikaeli.
Kitu gani ambacho kimekumotivate mpaka na wewe ukaamka asubuhi ya leo kuja kuungana na wenzako kufanya usafi?
Kuja kufanya usafi ni mazingira.
Kuja kufanya usafi ni mazingira. Unafikiri zoezi hili liendelee au leo itakuwa mwisho tu?
Liendelee.
Liendelee. Yeah. Mama unaitwa nani hapa?
Eudia Wilfred.
Eudia?
Wilfred.
Wilfred, majina yanafanana na hisi mtu ni mtu na mdogo wake. Kitu gani ambacho kimekuhamasisha kuja kuungana na wenzako na tena kufanya usafi?
Hamna. Si mazingira tu ya usafi.
Mazingira usafi.
Tunakamilisha nani wito wa rais.
Wewe unataka kuniambia hapa ni kazi tu?
Hapa ni kazi.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kimepungua labda au serikali ya kijiji vitu gani ambavyo waweza kuwapatia ili kuweza kurahisisha zoezi lenu la usafi?
Nani la usafi. Watusaidie tu kama hivi tunavyojitolea na sisi kama hivi wazee si wengine. Walete misaada, walete hata mikopo tu.
Chang'ombe ni moja ya kata zenye watu wengi Dodoma nzima, lakini uhamasishaji wake umeonekana ni watu ni wachache tofauti na wale wakazi wengi wa Chang'ombe. Ili unasemaje?
Uhamasishaji wa watu
Yaani kwa nini watu wametokea wachache tofauti na Chang'ombe, wakazi wa Chang'ombe?
Hasa sijui kila mtu na wazo lake anavyofikiria.
Hatujaonana kwa sababu tumefikia kazini. Habari za asubuhi. Mimi napenda nichukue nafasi hii kama mtendaji wa kata kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya kata kuwashukuru jinsi mlivyojitokeza kushiriki kwenye zoezi hili la usafi. Na leo ilikuwa ni zamu ya mtaa wa Chang'ombe Juu. Kwa hiyo mmejitokeza vizuri. Inaelekea kwamba kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais na viongozi wa kata ya Chang'ombe tayari mnaelewa mnachokifanya. Kwa hiyo nawashukuruni sana, na wiki ijayo, yani hili zoezi tunaendelea nalo, wiki ijayo itakuwa ni mtaa wa Mazengo. Tutakuwa eneo la kisima cha Nyoka. Wote tunaombwa tufike pale. Zoezi kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Inapofika saa 3 tayari tunafunga zoezi, tunangojea tena Jumamosi wiki ijayo. Zoezi hili ndugu zangu ni endelevu ili kusudi tuweze kuweka mji wetu katika hali ya usafi na tuweze kutokomeza magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na uchafu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Wote wote jamani, ili tangazo hiyo ni ratiba ya kata. Wakazi wa kata Wote ya Chang'ombe tukutane kisima cha nyoka wiki ijayo Jumamosi inshallah.
Na nyongeza, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Mnapotoka kwenye usafi, kwa kila kaya anatakiwa atoke mtu mmoja, na huko nyumbani muweke watu wengine kwa ajili ya kulinda kaya zenu, la sivyo mkitoka wote mtakuta mmeibiwa.
Sawa. Sawa baba.
Mnatoka moja tu katika kaya moja. Msitoke wote. Wengine ambao walinzi wanalinda nyumba zenu.
Sawa sawa.